Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naomba nianze kwa kusema ya kwamba huyu mtu alikuja, akatawala na akaondoka. Ndiyo, ninamaanisha hivyo. Alikuja, akatawala, halafu akaondoka. Huyu ni Mrisho. Mrisho huyu sio yule wa Msoga. Huyu hakuondoka hivi hivi, bali alituachia kumbukumbu ambazo bado tunazidi kuishi nazo mpaka leo hii. Tamka Mrisho Khalfan Ngasa. Yes, kwenye ile orodha ya vipaji vikubwa zaidi vya soka kuwahi kutokea kwenye taifa hili la Mwalimu Nyerere, basi jina lake halitakiwi kukosekana pale juu. Kwanza kabisa, TFF wanamtambua kama mchezaji bora wa msimu 2009-2010 na mfungaji bora ligi kuu msimu 2010-11. Lakini pili, CECAFA wanamtambua kama mfungaji bora kwenye michuano ya mwaka 2009. Tatu, CAF wanamtambua kama mfungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2013-14. Na nne, FIFA inamtambua kama mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi na mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Tanzania. Ni nani anaweza kuweka rehani nyumba yake nne zichomwe moto kama asipofunga kwenye dabi? Ngasa alifanya hivyo na nyumba zake zikabaki salama kwa sababu ahadi yake ilitimia. Kutoka kutesa vilabu vyote vitatu vikubwa nchini mpaka kucheza dhidi ya Manchester United kule Marekani kwenye mechi ya kirafiki wakati anafanyiwa majaribio. Aliwafanya watoto wadogo sana wapende soka. Ninaamini kuwa huyu aliwafanya nyota wengi wanaocheza sasa watamani kufika mbali. Wapo watu kibao tu walikuwa wanaenda kuitizama Stars kisa tu Mrisho Ngasa. Tanzania imewahi kumshuhudia Mrisho Khalfan Ngasa. Alikuja, akatawala, akatuacha na kumbukumbu za kuishi nazo. Makala hii imeandikwa na Juma Shaban na kusomwa nami Justa Julius kutoka hapa PMTV. Nenda kaweke ubashiri wako kupitia PMBet kwa sababu kupitia promotion ya Super Sport unaweza kujishindia gari mpya kabisa aina ya Toyota IST. Website ni www.pmbet.co.tz. Mpaka wakati mwingine.